Nitayainua macho yangu nitazame milima, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Yeah. Nitayainua macho yangu nitazame milima, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Matatizo nazo shida nyingi kweli zanisonga, matatizo nazo shida nyingi kweli zanisonga. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Oh, mimi nita jina la Bwana.
Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana aliyezifanya nazo nchi, aliyezifanya nazo nchi.
Oh, mimi nita jina la Bwana. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, mimi nita jina la Bwana.
Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana aliyezifanya nazo nchi, aliyezifanya nazo nchi.
Oh, mimi nita jina la Bwana. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, Mungu wangu, Mungu wangu. Watakatifu wote wa kale walilitia jina lake Bwana, wakapokea haja ya mioyo yao, wakapokea haja ya mioyo yao. Watakatifu wote wa kale walilitia jina lake Bwana, wakapokea haja ya mioyo yao, wakapokea haja ya mioyo. Oh, mimi nita jina la Bwana.
Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana aliyezifanya nazo nchi, aliyezifanya nazo nchi.
Oh, mimi nita jina la Bwana. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, mimi nita jina la Bwana.
Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana aliyezifanya nazo nchi, aliyezifanya nazo nchi.
Oh, mimi nita jina la Bwana. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, Mungu wangu aliyezifanya mbingu nayo nchi. Hezekia akiwa mgonjwa alilitia jina lake Bwana, akapokea haja ya moyo wake, akapokea haja ya moyo wake. Hezekia akiwa mgonjwa alilitia jina lake Bwana, akapokea haja ya moyo wake, akapokea haja ya moyo. Oh, mimi nita jina la Bwana.
Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana aliyezifanya nazo nchi, aliyezifanya nazo nchi.
Oh, mimi nita jina la Bwana. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, mimi nita jina la Bwana.
Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana aliyezifanya nazo nchi, aliyezifanya nazo nchi.
Oh, mimi nita jina la Bwana. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Elkana mkewe Ana alilitia jina lake Bwana, akapokea haja ya moyo wake, akapokea haja ya moyo wake. Elkana Mkewe Ana alilitia jina lake Bwana, akapokea ya moyo wake, akapokea haja ya moyo. Oh, mimi nita jina la Bwana, mimi nita jina la Bwana, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Nitalitia lake Bwana, nitalitia lake Bwana aliyezifanya mbingu nazo nchi, aliyezifanya mbingu nazo nchi.
Oh, mimi nita jina la Bwana, mimi nita, oh, mimi nita, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Nitalitia jina lake Bwana, nitalitia jina lake Bwana aliyezifanya mbingu nazo nchi, aliyezifanya mbingu nazo nchi.
Mungu wangu. Hallelujah.
Utampa Yesu makofi makubwa. Wapi kelele kwa lele kelele, kwa sababu leo tunakwenda kubarikiwa. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Unaweza kumshangilia tena zaidi. Ukiongeza makofi yako, baraka yako ikuwe zaidi ya mwenzako. Chapia Bwana makofi na vigeregere. Ile makofi yako Mungu aikonvertire kuwa bombe kukambi ya madui. Ile makofi yako ikupatie kibali mbele ya Mungu. Haushangilie mwanadamu, na mshangilia Mungu wa madhabahu hii. Kwa makofi yako mchapie Bwana tena zaidi, ili baraka yako itokee tena zaidi. Haleluya, amen. Muda wetu unarepa sana, tukaingie mara moja katika Biblia zetu. Tukamate andiko mbili tutalisoma. Ya kwanza ni ile andiko yetu tulikuwa nayo jana usiku kwenye makesha, kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mistari yake midogo ya 13. Kitabu cha pili Mathayo 25 mistari yake 15 kushuka. 13. Amen. Naye alitutoa katika uwezo wa giza na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake wa pekee, ndiye Yesu Kristo. Kamata mara moja Mathayo 25 mistari 15 kushuka inasema nini? Tutasimama kwa ajili ya kuheshimu neno kama vile bendera la ushindi. 15 mistari yake. Amen. Akapatia mmoja talanta 5, na mwingine akapatia talanta 2, na mwingine akampatia talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Shuka tu tuendelee baba. Ule aliyepewa talanta 5 akatumika ama akatumikisha ile talanta yake 5, akapata faida ya talanta 5 zingine. Ule aliyepewa 2 na yeye alipata 2 zingine. Lakini ule aliyepewa talanta 1 akakwenda zake akachimba udongo, akachimba, akafichika ya pesa ya bwana wake. Nyuma ya siku bwana wa watumwa wale akakuja, akaanza kufanya inventaire par rapport à gisi aliwaachia pesa yake. Wa kwanza aliyepata talanta 5 akakuja, Akaleta talanta 5 ya faida zingine. Akasema, Bwana, umenipa talanta 5, tazama nimepata talanta 5 nyingine. Bwana akasema hivi, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakufanya kuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa. Ingia katika sikukuu yangu. Aliyepewa talanta 2 akasema hivi, ulinipatia talanta 2 Bwana, nimetumika nimepata 2 ya faida zingine. Bwana wake akamwambia hivi, vema mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakuweka kuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa. Ingia katika sikukuu yangu. Ule aliyepewa moja, sikia, alikuja akasema hivi, Bwana, nilikutambua ya kama wewe ni mtu mgumu, unavunaka fasi yenyewe kupanda, unakusanyishaka fasi usiosambaza. Na alikuogopa, nikakamata ile talanta uliniachia moja nikaificha katika udongo, na tazama talanta yako njoo hii. Ule bwana akasema hivi, we mtumwa mubaya na mregevu, kama ulijua mimi nakuwaka navuna fasi nisiyopanda na kusanyaka fasi nisiyosambaza, kama hivi singenipatia pesa yangu, ningepatia bale babadilisha pesa, na nilipokuja nilipasha kupata faida. Mutoshe ile talanta kwake na mupatie ule mwenye iko na talanta 10. Mtu mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa, lakini yeye asiye na kitu ataondolewa hata kile alicho nacho. Chapia Yesu makofi. Nalikuwa nasema tumshangilie huyu Yesu kwa makofi. Kaa chini na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo yetu nasema mavuno. Sema na mimi mavuno. Sema tena mavuno. Ambia wa kushoto mavuno. Niko nasema mwambie wa kushoto mavuno, na ugeukie wa kuume pia mwambie mavuno. Hii ni somo tulianza tokea jana usiku katika makesha na ilikuwa baraka sana. Sema amen. Sijue kama niachie Papa John ndio atakaribisha wageni, parce tulisema kama leo inaomba ukuye na mtu mmoja au mbili kusudi tuweke ile neno en pratique kadiri tulisikia Roho anatuzungumzia. Tulikuwa jana hapa tukazungumza somo inasema juu ya mavuno, la moisson. Biblia inatuambia ndani ya kile kitabu cha Wakolosai tuliposoma, Paulo anasema ya kwamba naye Bwana alipokuja kwetu akatutoa katika giza, na alipotutoa katika giza akatupandisha katika ufalme wa mwana wake. Hapa iko naongea na Wakolosai. Inamaanisha ya kwamba aliwakuta Wakolosai wakiishi katika giza. Na alikuonesha usiku karakteristike ama maalama mbalimbali ya mtu mwenye kupitia giza. Mtu mwenye kupitia giza anaweza kuwa na macho lakini haonake, kwa sababu giza inamfunika. So wakati Mungu alipoona Wakolosai wanaishi katika giza, akatuma neno lake. Wakati waliposikia neno hao watu, neno waliosikia ikawaondoa katika giza na ikawatosha mara moja kuwapandisha mpaka katika ufalme wa Kristo. Hapa tukaongea tukasema ya kwamba neno la Mungu iko na uwezo wa kuondoa mtu mahali na kumupeleka mahali pengine. Neno la Mungu iko na uwezo wa kumuondoa mtu katika magonjwa na kumpeleka katika uponyaji. Neno la Mungu iko na uwezo ya kumuondoa mtu katika umaskini na kumpandisha katika utajiri. Neno la Mungu iko na uwezo ya kumuondoa mtu katika dharau na kumpandisha kwenye heshima yake. Neno la Mungu iko na uwezo ya kuondoa mtu katika utasa na kumfanya kuwa mzazi wa watoto. Neno la Mungu iko na uwezo ya kutosha mtu katika chômage na kumfanya kuwa mfanyakazi. Neno la Mungu iko na uwezo ya kutoa mtu katika célibat na kumfanya kuwa mtu mwenye ndoa. Na mimi natangaza hii neno mchana wa leo kwa ajili yako. Sijue giza gani uko unapitia, sijue nafasi gani uko naishi, lakini neno ya magharibi ya leo ikulocalize wewe mwenye kuisikia, ikulocalize wewe mwenye kuisikia, ikutoshe mahali ambako ulikuwa, ikupandishe mahali pengine, ikutoshe mahali ilipokuwa, ikupandishe mahali pengine. Neno inapotokea haiangalie misingi ya jamaa yako. Neno inapotokea haiangalie hali uliyokutiwa. Inapotokea ina uwezo wa kukutosha chini na kukukalisha pamoja na wafalme. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba alipotuma neno kwetu, hii neno ikatuondoa katika giza, ikatupandisha paka katika ufalme. Acha neno ya magharibi ya leo ikufikishe mahali ambako unapendaka kufika. Neno ya magharibi ya leo ikufikishe katika haja ya moyo wako. Ukinipatia amene, Mungu aikamilishe. Ukinipatia amene, Bwana aifanye katika maisha yako magharibi ya leo. Haitabakia tu kuwa neno, lakini iingie katika kitendo kwa mwenye kusema amena. Mungu aikamilishe katika maisha yako. Ni neno iko na uwezo. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba siwezi kuionea injili haya, kwa sababu ni uwezo inaoleta uzima kwanza kwa Wayuda hata kwa Wayunani. Na mimi natangaza magharibi ya leo, hii neno uko nasikia ibadilishe historia ya maisha yako, ibadilishe historia ya maisha yako. Ulikuja mgonjwa kupitia neno ya leo, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Ulikuja mfungwa magharibi ya leo, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Ulishindwa magharibi ya leo, pokea neema ufikie katika jina la Yesu. Ulitiliwa mipaka magharibi ya leo, pokea neema ya kuendelea katika jina la Yesu. Walikukataa magharibi ya leo, na kuambia utakubaliwa tena. Kwa uwezo ya neno maisha yako iko restore. Kwa uwezo ya neno fasi ulishindwa utaanza kufikia. Fasi walikudharau, neno niambia kusema ya kwamba wataanza kukuheshimia. Fasi walikushusha, neno niambia kusema ya kwamba wataanza kukuinua. Kama ni wewe sema amene na Mungu aifanye. Kama ni wewe sema amene na Bwana aikamilishe. Haleluya. Neno inapokuja haiheshimi yake maétapes. Nakumbuka siku neno lipenda kuinua Mardoché, Mordekai alikuwa zamu kumulango pale. Alikuwa zamu kumulango ya mfalme Asuero. Alikuwa anafunga mlango, anafungua, anafunga, anafungua. Lakini neno lipomjia, ilipomtetea Mordekai, maandiko nasema ya kama haikuheshimia maétapes. Ule aliyekuwa zamu akapita kuwa général. Hakuna formation alifanya. Hakuna nafasi ambako alianza kuwa caporal pour afikie kule kwa alifikia. Lakini neno lilipotokea ikampandisha viwango na ikampeleka kinyume ya kawaida. Na mimi nakuombea magharibi ya leo, wewe utaolewa bila fiancé. Kuko wengine kusudi aolewe naomba apate kwa fiancé, baanze kuangaliana matabia. Wewe hutapata kuangalia matabia. Ule Mungu anamleta kwa ajili yako atatokea bila kuangalia tabia yako na atakuoa bila kuangalia tabia. Ukinipatia amene, Mungu ataheshimisha. Ukinipatia amene, Mungu aikamilishe magharibi ya leo juu ya maisha yako, kwa sababu neno iko na uwezo wa kutosha mtu chini na kuweza kumpandisha juu. Iko na uwezo wa kutosha mtu katika chini na kumwikalisha pamoja na wafalme. Na mimi nakuombea hii neno ikamilike juu ya maisha yako magharibi ya leo. Sema amen. Hii neno ilipotutoa katika giza, baada ya kututoa katika giza ikatufanya kuwa nani? Usiku ya jana tukasema ya kama ikatufanya kuwa kanisa. Ikatufanya kuwa kanisa. So tukaongea kanisa ni kitu gani? Kanisa, hali ya kwanza ya kanisa sio jengo kama vile tunajua. Hii inaitwa hema ya kusanyiko, na inajengwa kwa ajili ya kukimbia mvua, kwa ajili ya kukimbia sijue mvua na kadhalika. Ndio maana tunaijenga.
Lakini kiukweli kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Utasikia katika mafundisho yangu. Ilipotutoa katika giza neno, ikatufanya kuwa kanisa. Tukaongea usiku, kanisa ni nini au kanisa ni nani? Kitabu cha Yohana Injili sura 17 mistari yake ya 9 mpaka 16, tukasikia kwamba kanisa ni watu waliotoka na matendo yao ikamtangaza Kristo. Hii ndio inaitwa kanisa. Kanisa ni watu waliotoka kudunia na matendo yao, tabia yao inamtangaza Yesu. Hii ndiyo inaitwa kanisa. Kumbuka siku Yesu alikuwa na agana na mitume, kuna nafasi alipenda kuombea, akamwambia Mungu ya kwamba Baba, tazama wale ulionipa, sikupoteza hata moja, isipokuwa mwana wa kuasi mwenyewe ndiye Yuda. Ninawaombea wao, wanaishi katika dunia lakini wao si wa dunia. Inamaanisha kanisa inakuwaka katika dunia lakini hayo si wa dunia. Kanisa ni wao uliotoka kudunia, uliotoka kudunia. Bwana alikuchagua akakutosha katika dunia, lakini ungali unaishi kudunia, lakini wewe si wa dunia. Sema amen kanisa. Ni watu waliotoka katika misingi ya dunia na matendo yao, tabia yao ikamtangaza Kristo. Hii ndiye kanisa. Na tunapoongea kanisa, ni wewe ambao Yesu aliyekuchagua. Ukiangalia kudunia, kumbuka siku ambako Mungu alikuwa anaumba, siku ya tatu. Nalisema usiku, siku ya tatu ndio siku Mungu aliumbaka udongo. Alipoumba udongo, kumbe udongo aliifanya kusudi apate fasi ya kufanya mwanadamu. Puisque mwanadamu alifanyika kwa udongo. Ilibidi kwanza udongo itokee kusudi apate kufanya mwanadamu. Na maandiko nasema ya kwamba siku ya tatu akaumba udongo, lakini siku ya sita Bwana akakamata udongo aliyefanya siku ya tatu na kaiponda akapulizia udongo na mwanadamu akatokea. Sema amen. Utajua ya kwamba udongo ilikuwa nyingi, udongo ilikuwa fasi yote. Mea kukamata udongo yote kusudi afanye mwanadamu, mea alikamata sehemu ya udongo na njoo akaumba mwanadamu. Injo kanisa. Nikakwambia busiku ya kwamba tuitike tukatale, Mungu hatakosaka watu kudunia, tukome shetani naye atakosaka watu. Alokuchaguliwa na Mungu gisi uko pale, jua ya kama ni neema ya kipekee Mungu alikupenda. Kuna wengine wanapenda paka sasa kumjua Mungu gisi unamjua, wanakosa hii neema, wanakosa hii kibali. Lakini kwa ajili ya upendo ya Mungu alikupenda kukupendelea, ndio maana uko nafasi kuweza kumwabudu sahihi. Kuna wengi walipenda kumjua lakini wanakosa neema. Meweye kwa ajili ya upendo ya Mungu unapata nafasi ya kumjua Mungu. Umshangilie kwanza ule Yesu kwa makofi. Umshangilie ule Yesu kwa makofi. Udongo alikuwa nyingi, lakini alikamata sehemu moja ya udongo. Kwa matafsiri mengine nikutaka kukwambia kama watu weko wengi katika Butembo, me anaacha wote katika Butembo, anakuchagua wewe. Anaacha wote katika Butembo, anakuchagua wewe. Combien de jeunes filles ambao wanapenda kumjua Mungu lakini biko naishi paka leo ndani ya MPDCT, biko naishi paka leo katika uzinzi, lakini wewe kwa ajili ya neema ya Mungu unaitwa binti wa Kristo. Upendo gani Yesu alikupenda wewe? Oh, chapia ule Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Aliacha udongo yote akakamata sehemu moja ya udongo, njoo akamfanya Adamu, njoo akamfanya Adamu. Ni kusema udongo ingine ilikuwa na haja ya kufanyika kuwa mtu, lakini ilikosa ile neema. Ni picha yako wewe, ni picha yangu mimi. Akiangalia Butembo, hata tukiangalia mjini tunaishi, kuna watu warembo kuliko sisi, kuna watu wazuri kuliko sisi, wenye kuwa na tabia zingine ambako walipasha kumtumikia Mungu, lakini kwao akajificha, lakini kwako wewe akajifunua.
Kwao alijificha, lakini kwako akajifunua. Na kadiri alijifunua kwako, baraka yako pia itafunuliwa leo. Ule aliyejifunua kwako afunue pia baraka yako leo. Ule aliyejifunua kwako afunue pia ndoa yako leo. Ule aliyejificha kwa wengine akajifunua kwako afunue pia neema yako leo. Ukinipatia amene itavaa mwili. Ukinipatia amene, Mungu wa mbinguni aivalishe mwili katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hii ndiye kanisa, ni watu waliotoka na matendo yao ikamtangaza Yesu. Hii ni tafsiri ya kwanza ya kanisa. Tafsiri ya pili ya kanisa, kanisa ni bibi harusi. Sema na mie, bibi harusi. Kanisa ni bibi harusi. Kwa nini tunaita kanisa bibi harusi? Bibi wa kwanza wa Adamu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza 27, utasikia kama siku ya sita Mungu akaumba mwanaume na mwanamke. Aliwaumba wote siku moja. Lakini kile kile kitabu ukisoma sura yake ya pili mistari yake ya 21 utasikia kama ilipotimu Mungu alipotembelea Adamu akaona ya kama si vema mtu akae peke yake. Mistari ya kwanza, sura ya kwanza anasema aliwaumba wote wawili. Katika sura ya pili anasema akaona si vema mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Akamjia Adamu, akapatia Adamu usingizi mzito, na Adamu alipolala Mungu akatosha moja ya mifupa ya Adamu na akamfanya Eva. Na huyo alipoamka akamuona mwanamke na akasema, tazama nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Adamu akafurahi. Utajua mke wa Adamu ni ishara ya mfupa. Sema amen. Unifuate mzuri. Mke wa Adamu anaitwa Eva, alitokea katika mfupa ya Adamu. Nikasema hivi ya kwamba Mungu alipoona Adamu si vema akuwe peke yake, kusudi amfanyie mtu wa kumfanana, Mungu akwenda mbali na Adamu, Mungu alimtosha Eva ndani ya Adamu. Nikutaka kumaanisha ya kwamba kumbe hata kama waliumbwa wote siku moja, mwenye alionekana mbele ya Mungu au alionekana mbele ya watu alikuwa Adamu, Eva alifichwa ndani ya Adamu. Sema amen kanisa. Eva alifichwa ndani ya Adamu kusudi Mungu amutoshe sasa Eva. Mungu akakuya kupasula tu Adamu, na alipopasua Adamu akatosha moja ya mifupa ya Adamu na akamfanya Eva ili ya kuwa msaidizi kwa Adamu. Nikakwambia kusema ya kwamba Mungu kusudi ya kubariki, baraka zako ziko kwa mikono yako wewe. Baraka zako ziko ndani yako wewe. Yenye ilikuwa nakosekana ili uione ni presence ya Mungu tu. Adamu alikuwa anatafuta mwanamke, hakuwa anajua kama ndani yake mwanamke iko. Kenye kilikuwa nakosekana ili aone mwanamke ni presence ya Mungu. Sa Mungu alionekana kwa Adamu pale pale, huyu Adamu mwenye alikuwa célibataire, huyu Adamu kupitia presence ya Mungu akapata ndoa ya maisha yake. Na mimi nakutangazia magharibi ya leo, baraka zako haiko nje ya Butembo. Baraka yako iko ndani yako wewe. Baraka yako iko ndani yako wewe. Kenye ulikuwa nakosa ni presence ya Mungu. Magharibi ya leo natangaza presence ya Mungu kwa maisha yako, ili chote ambacho unatafuta kupitia presence ya Mungu itokee kwa maisha yako. Chote unachotafuta kupitia presence ya Mungu kitokee. Ukitafuta pesa haiko mbali na wewe, presence ya Mungu ndio ilikuwa mbali na wewe, lakini magharibi ya leo ananiambia iko pamoja na wewe, iko pamoja na wewe. Kadiri iko pamoja na wewe, baraka zenye ulitafuta uzipokee katika jina la Yesu. Baraka uliyotafuta uzipokee katika jina la Yesu. Kusudi uzae watoto hawako kubafumu, batoto haiko mbali na wewe, batoto biko ndani yako wewe. Ilikuwa nasubiria tu presence ya Mungu ili watoto watokee ndani yako. Na mimi nakuombea magharibi.
Ya leo kupitia jina la Yesu Kristo, uliyekuwa tasa pokea watoto. Kupitia presence ya Yesu Kristo, uliingia tasa upokee watoto. Kupitia presence ya Kristo, yote unayokuwa hitaji ipokee majibu magharibi ya leo. Kama ni wewe sema amen na Mungu aikamilishe. Kama ni wewe sema amen na Bwana aifanya juu ya maisha yako. Haleluya. Petro atajilaumu sana, atasema ya kama hii bahari ya Tiberia haina samaki. No, Petro, bahari iko na samaki. Presence ya Yesu ndio inakosekana kwa maisha yako. Haleluya. Bahari useme ubaya juu ya bahari. Kenye unakosa Petro ni presence ya Kristo. Et pour preuve, aliloa usiku wote mzima kuambua kitu. Me wakati Bwana alipotokea asubuhi, Bwana akamwambia unipatie chombo yako nihudumie. Petro akampatia chombo. Yesu alipomaliza kuhudumia, akamwambia Petro ya kwamba kamata file zako uitupe kilindini. Sikia majibu ya Petro. Petro akasema, Bwana, nimeloa usiku wote mzima sikuambua kitu. Petro alikuwa paka pale ya jua ya kama samaki ziko, yenye alikuwa nakosesha asipate samaki ni absence ya Yesu. Akamwambia Bwana, basi kwa neno lako nitaloa. Akakamata file akaitupa kilindini. Pale alikosa usiku, kwa neno la Bwana akapata mara mia. Na mimi natangaza magharibi ya leo, pale ulikosa jana, Mungu akupatie leo mara mia. Pale ulikosa mwezi uliopita, hii mwezi Mungu akutendee. Presence ya Yesu ni katika maisha yako. Presence ya Yesu ni katika maisha yako. Pale ulikosa jana, leo Mungu akutendee ishara. Leo Mungu akuonekanie. Leo Mungu akuinue. Leo Mungu akubariki. Ukinipatia amene na vaa mwili kwa maisha yako. Ukinipatia amene, Mungu naye kuhudumia katika hii madhabahu aikamilishe juu ya maisha yako. Aikamilishe juu ya maisha yako kusudi Mungu akuheshimishe. Haiombe paka utoke kule quartier. Akipenda kukuheshimisha hata pale pale ulizaralika, ana uwezo wa kukuheshimisha. Na mimi naitangaza magharibi ya leo, pale ulizarolika, Mungu akuheshimishe magharibi ya leo. Pale walikushusha, Mungu akuinua magharibi ya leo. Pale walinena mabaya kwa ajili yako, Mungu abadilishe usemi, waongee mazuri kwa ajili yako. Pale ulikosa, kupitia neno ya magharibi ya leo, wewe unaenda kufaidia, wewe unaenda kubarikiwa, wewe unaenda kuinuliwa. Hiyo hiyo mwili haiombe walete pièce de rechange, il suffit présence ya Yesu, hiyo hiyo mwili yako itapata afya mzuri. Na mimi natangaza santé, naitangaza bonne santé kwa ajili ya afya yako. Natangaza bonne santé kwa ajili ya afya yako. Hala ile ndoto ulilota ndoto mbaya, puisque Yesu alikuwa mbali. Magharibi ya leo naondoa kila cauchemar, naondoa kila ndoto ya uchawi, naondoa kila ndoto ya bamari de nuit, naondoa kila ndoto ilikutilia mipaka, naondoa kila ubaya wote uliosimama juu ya maisha yako. Na santire uwepo ya Bwana katika mkutano, nasikia nguvu ya Bwana katika mkutano ili kuondoa kila kibaya na inajitukuza ili kuleta restoration katika maisha yako. Ukinipatia amene, Mungu anaifanya. Ukinipatia amene, Bwana anaikamilisha. Bwana anaikamilisha. Bwana anaikamilisha. Bwana anaikamilisha juu ya maisha yako wewe. Mungu anaenda kuikamilisha. Pale ulikosa, leo unapata. Pale ulizarolika, leo unaheshimiwa. Pale ulikutupa, leo anakutafuta. Pale ulikudharau, oh, Mungu anasimama kukurudishia heshima ya kipekee. Ulikosa kibali jana, lakini leo kibali iko partage yako. Kibali iko partage yako. Favere katika kila domaine. Ukiingia unakubaliwa, ukitoka huko unakubaliwa, kwani presence ya Bwana inasimama juu ya maisha yako. Nani kwa hapa nipatie amena? Nani hapa aseme amena? Haleluya. Ndio maana kama watazika Lazaro ni kwa sababu Yesu hakuwa pale. Kama watazika Lazaro ni absence ya Yesu. Presence ya Yesu, hata mauti ilikuwa, uzima itatokea. Ndio maana Martha akamwambia Bwana, ungalikuwa hapa rafiki yako Lazaro asingalikufa. Ni kusema kile kilicreate mort ya Lazaro ilikuwa absence ya Yesu. Kila mara Yesu akikuwa absent, kile kinatokeaka ni matukio ya shetani. Kile kinatokeaka ni mapenzi ya shetani.
Lakini akikuwa present quel que soit aliharibisha. Oh, naona kitabu ya Yohana 10:10 anasema mwizi anakuja ili kuiba, kuchinja na kuharibu, lakini mimi nakuja ili kuleta uzima na muipokee kwa utele. Inamaanisha kama anayetanguliaka anakuwa shetani, lakini hata kama aliharibisha, presence ya Yesu inatengenezaka vilivyoharibika. Na mimi natangaza magharibi kwa ajili yako, yote iliyoharibika na shetani, iliyoharibika na misingi ya jamaa yako, iliyoharibika na uchawi ya jamaa yako, ikuwe restore magharibi ya leo. Yesu arestore sante yako, Yesu arestore watoto wako, arestore maisha yako, arestore kazi yako, arestore huduma yako, kila yote ambako iliharibika, magharibi ya leo inapokea restoration. Magharibi ya leo inapokea restoration, na anaitwa Bwana mtengenezaji wa mabomoko. Mahali ulipoharibikiwa kupitia shetani, kupitia misingi ya jamaa uliyotokea, kupitia fasi uliyotokea, magharibi ya leo Bwana anatengeneza tena. Pokea matengenezo katika jina la Yesu. Pokea restoration katika jina la Yesu. Pokea reparation katika jina la Yesu. Ukinipatia amene, Mungu anaifanya. Ukinipatia amene, Mungu anaifanya juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Ni hapa bibi wa Adamu alitokea, ni ishara ya mfupa. Sema amen. So bibi wa Kristo sasa anayekuwa kanisa, anayekuwa wewe, anayekuwa mimi. Kama wa Adamu alitokea, Yesu akaona no, formule ya Adamu na formule yangu haiwezi kuwa pamoja. Kwa nini? Parce bibi wa Adamu alianguka, alikula tunda akaanguka, wakapotea mbele ya Mungu. Yesu akasema hivi ya kwamba bibi yangu naye asipotee wala kuharibikiwa. Kama bibi wa Adamu alitokea katika ishara ya mbavu ya mfupa, wangu atatokea katika mfupa, lakini wangu atatokea tofauti na mfupa. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa Injili 19 mistari 34, maandiko nasema ya kwamba wakati sikukuu ya Pasaka ilipoenea, Herode na Ponti Pilato wakatuma watu mahali Yesu na wale wafungwa wawili, wale mamwizi wawili walipotundikwa. Ponti Pilato akasema inabidi mwende kule kumsalaba mkaangalie wale watu wote watatu, Yesu na wale wawili waliotundikwa, muwavunje wote miguu, mifupa yao ivunjike, kusudi wakati mifupa yao itavunjika ni pale watakufa haraka. Sema amen. Wakakuja na mission ya kuweza kuvunja mifupa yao. Walipokaribia kwenye msalaba, walipofika kwenye msalaba, wakaangalia wa kwanza alikuwa bado angali hai. Ni kweli anatundikwa, lakini angali na pumzi yeye. Or Pilato aliwatuma kama moja angali na pumzi, inaomba mvunje mifupa yake. Wakavunja mifupa ya ule jamaa ya miguu, wakavunja. Wakaendea wangambo ya pili ya Yesu, wakamkuta angali na pumzi, wakavunja naye mifupa yake. Walipofika mbele ya Kristo, mwanaume juu ya wanaume, walipomkaribia wakaangalia Kristo, wakakuta tayari Yesu amekufa, amekwisha kukata roho. Oro balikuya na mission ya kuua ule mwenye angali na pumzi. So wakati walipofika wanakuta Yesu tayari amekufa, wakaona c'est inutile kuvunja mifupa yake tena kwa sababu amekwisha kufa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama hivyo, mmoja katika wale waliokuja akasema hata kama tukuvunja mifupa yake, inaomba ni mchome mkuki. Maandiko nasema akakamata mkuki akamchoma Yesu katika ubavu. Alipomchoma Yesu katika ubavu, mara moja kukatokea damu na kukavuya maji. Na ndiyo maana kanisa ya Kristo ilitokea katika ubavu, sio katika mifupa, lakini katika damu. Ndio maana Yesu akasema na milango ya kuzimu haliwezi kulishinda kanisa, kwa sababu kanisa la Yesu ni ishara ya damu.
Kama ya Adamu ilianguka ni juu ilikuwa ishara ya mbavu ya mifupa. Mifupa unaweza kuvunja, lakini damu wala maji hauwezi kuivunja kamwe. Na ndiyo maana Yesu akaongea akasema, na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa langu. Natangazia mtu mmoja ya kwamba we kama vile kanisa ya Kristo, interbitere yako we haiko hapa kudunia, interbitere yako we iko mbinguni. Kusudi bakuzime inaomba baende kwanza mbinguni, na ni pale watakuzima. Kama wataenda mbinguni hawaweze kukuzima. Na mimi natangaza kwa ajili yako magharibi ya leo, hata wajipange namuna gani, hautakufaka na mchawi, hautakufaka na mulozi. Kenye kiliua bengine hakitakuwezaka weye, kenye kiliangamiza bengine hakitakuangamizaka weye. Interbitere yako haiko kudunia, interbitere yako iko mbinguni. Kusudi ukufe naona mbinguni kwanza isaini, kuinomba kwanza mbinguni isaini. Oro haitasaini kwa mapango ya bachawi, haiwezi kusaini kwa mipango ya ulozi ya jamaa yako, haitasaini kwa mipango ya watu wabaya. Hautakufaka na wachawi. We utazeeka katika jina la Yesu. We utazeeka katika jina la Yesu. Natangaza longevité kwa ajili yako, natangaza maisha marefu kwa ajili yako wewe. Hautakufa lakini utaishi. Hautakufa lakini utaishi, kwa sababu source ya kanisa haiko hapa kudunia. Source ya kanisa iko wapi? Mbinguni. Source ya kanisa iko wapi? Mbinguni. Na akasema mwenyewe kwamba milango la kuzimu haiwezi kulishinda. Bulozi ya tate yako haitakuwaka wewe. Hata apande je, hata ashuke je, iko nile sans effet. Hata wajipange namna gani, wewe hutakufa na wachawi, hautakufaka na uchawi ya jamaa, wala misingi ya Butembo haitakuwezaka wewe. Misingi ya Butembo haitakuondoaka wewe, kwa sababu wewe ni ishara ya damu na Yesu ndiye anashika maisha yako kule mbinguni. Hakuna mlozi atakuwezaka, hakuna giza yoyote ile itakuwezaka wewe, hakuna yoyote ile itakuwezaka. Wenye kujitahidi kukupiganisha batakufa mbele yako, we utabazika. Benye kujipanga kwa ubaya juu yako batakufa mbele yako. Chapia Yesu makofi. Makofi kwa ajili ya Yesu. Ndio maana usitishike. Ona aliona serke busiku. Ukiona tu vile la Mungu sema nile sans effet, urudie ujifinike yako. Haleluya. Ukiona banakia kutisha unaambia hamutaniwezaka. Hamutaniwezaka. Interbitere yangu haiko hapa kudunia. Interbitere yangu iko wapi? Mbinguni. Sema amen. Donc kufa yako na kufa yangu paka mbingu isaini. Oro, eske Mungu atasaini kumipango ya balozi? Hawezi kusaini juu balozi wanapenda kukuua. Hawezi kusaini hata kwanza anasema hata milango ya kuzimu. Kefula mlozi mwenye kuluka kulungo hata kuwezaka. Misingi ya jamaa yako haitakuwezaka. Bala mikoshi ya jamaa yako haitakuwezaka, kwa sababu na tire source yako mbinguni. Interbitere yako haiko hapa kudunia, interbitere iko wapi? Mbinguni. Sema amen. Sema amen. Bibi wa Adamu alianguka juu alikuwa ishara ya mfupa. Mimi na wewe bibi wa Yesu Kristo tuko ishara ya damu. Na nasema kuna watatu wanashuhudia katika dunia: roho, maji na damu. Sema amen. Tuko na batu tatu banatushuhudia usiku na mchana. Kuna Roho Mtakatifu, kuna maji iliyotoka katika ubavu wa Kristo na kuna damu iliyotoka katika ubavu wa Kristo. Donc hayo yote anatushuhudia. Njoo hata wajipange namna gani, iko nile sans effet. Iko nile sans effet. Nakwambia tena iko nile sans effet. Hata wajitahidi namna gani, hata batoke hapa Butembo baseme twende Ijwi juu kule njoko buchawi ya kukisanga ya lake Kivu, hata baende kule batafanya nile sans effet. Hakuna kibaya kitakupata, hakuna kibaya kitakupata. Mungu ananiambia kusema ya kama hakuna kibaya kitakupata we. Sema amena. Sema amena. So alipotutoa akatufanya kuwa kanisa. Na kupatia tafsiri ya kwanza, kanisa ni watu waliotoka na matendo yao kumtangaza Kristo. Kanisa tafsiri ya pili ni bibi harusi. Wakati alitupata kuwa kanisa, akatupatia kazi. Sema na mie kazi.
Akatupatia mission. Mission aliyetupatia ni nyingi sana. Nalijaribu kuongea moja usiku, na hapa kwa neema ya Mungu taiongelea tena. Yesu alipokufa akafufuka, akatokea kwa mitume na aliishi nao muda wa siku 40 na akaonekana kwa watu mbalimbali. So ilipoenea siku 40 ikamubidi Yesu aende mbinguni. Akakusanya mitume wake na akawaambia, twende kwa sababu inanipasa leo mimi nirudie kwa Baba. Akachukua mitume wake wote na wakaenda nje ya Yerusalema, wakafika kumlima inaitwa mlima wa Mizeituni. Walipofika kwenye mlima wa Mizeituni, Yesu akawaambia kama msitoke Yerusalema, nitawatumia ahadi, na hii ahadi mtakapopokea mtakuwa washuhuda wangu, mtanitangaza Yerusalema, Samaria, Yudea na paka mipaka yote ya ulimwengu. Mtafanya mataifa kuweza kuwa wanafunzi wangu. Matthieu chapitre 28 verset 19. Njo mission aliachia kanisa. Njo mission alikuachia wewe, aliniachia mimi. Ilianzia kwa mitume. Na alipotupatia hii mission, baada ya kuongea nao haya mambo, akamaliza, wakaona mwanaume anaanza kutoka kwa udongo, anaanza kupanda na kuanza kuacha. Akapanda, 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 akapanda. Ikafika kiwango fulani Yesu akawapotea na Yesu akajiendea. Wakabakia wenye kufadhaika. Walipokuwa wanafadhaika, malaika wakatokea akawaambia kama, kwa nini mnafadhaika? Huyu Yesu mnamuona anapanda anaenda, ni hivyo pia mtamuona siku zingine atakuja kwenu. Sema amena. Lakini ninyi mfanye yale aliyowaidia, yale ambako aliwapatia kama vile maelekezo. Petro akapata nguvu akaambia mitume yote, twende Yerusalema. Wakarudia Yerusalema. Waliporudia Yerusalema, wakaingia ndani ya nyumba wakaanza kuomba. Baada ya siku 10 kisha kupandwa kwa Yesu, kisha Yesu kunyakuliwa, après 10 jours, njo ilikuwa sikukuu ya Pentekote. Katika hiyo sikukuu Roho Mtakatifu akashuka juu yao, akawajaza nguvu. Alipowajaza nguvu, walikuwa nasubiria nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu aliwaambia, mbele mwende munitangaze, mchunge kwanza nguvu. Mtakapopokea hiyo nguvu, ni hapa mtanitangaza Yerusalema, Samaria, Yudea, hata mipaka yote ya ulimwengu, na mtafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Walipopokea hiyo nguvu mitume, Biblia yangu nasema ya kwamba wakatoka na injili ya kwanza. Petro akahubiri watu 3,000 wakiamini Yesu bila kuhesabu wanawake. Wakaamini Yesu na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na hawa watu wakaanza kutekeleza mission ambayo Yesu aliwaachia. Inamaanisha ya kwamba mission Yesu aliachia kanisa, mission Yesu alituachia mimi na wewe, ni kuweza kuvuna watu na kuwaleta mbele yake. Ndio maana somo yetu inasema la moisson. Sema amen. Tunavuna vitu tusiopanda. Tunavuna watu tusiopanda. Aliyepanda ni Kristo, lakini anakupatia we opportunity, fursa, ili we uvune watu na walete mbele yake. Hii vitu mpendwa katika Bwana, usikamate kiziaka. Na nilikwambia kwamba unaweza kuuza vazi unafurahi. Unaweza kuuza vila Butembo unafurahi. Unaweza kuwa na pesa Butembo wewe unafurahi. Mbingu haina faida ya kitu. Hakuna kitu nafurahisha mbinguni. Kenye kinaweza kufurahisha mbinguni ni wakati unaleta nafsi moja kwa Yesu. Mtu asiyemjua Yesu unamleta, anamjua kukupitia wewe. Maandiko nasema kuna shangwe mbinguni, na ukifurahisha mbinguni sheti mbingu itakulipa. Ukifurahisha mbinguni, mbingu pia nayo itakufurahisha na wewe. Njia moja ya siku kubarikiwa kubwa ni kuleta watu kwa Yesu. Fête la moisson, kwenda vuna. Ukuwe na hali ya kuongea na watu, walete kwa Yesu. We fanya pare yako na Yesu atafanya pare yake, na baraka itafuata maisha yako, na baraka zitafuata maisha yako. Ukijua hii, utakuwa kila siku mubarikiwa. Sema amen. Sema amen.
Na alikwambia hata dada, ile urembo uko nayo, leta ule bwana anakudragie kule, mwambie kuya kukanisa. Anakudragie, unamwambia kuya kukanisa. Kuya kwa watoto tukaombe. Anaweza kuwa mapendo ya haraka haraka sana, sikia neno inamgusa, anabakia hapa. Ile nao siko ganye kupitia weye. Hey, mbingu itakufurahisha. Mbingu itakufurahisha. Na maandiko nasema kama anayeaminisha mtu mmoja, cha kwanza dhambi yake inasamehewa. Na baada ya dhambi kusamehewa, juu ya ule mtu aliyeamini kuna shangwe mbinguni. Ya tatu, chochote ambacho utaomba Mungu atakipatia. Wewe unatofunga 5 jours. 5 jours juu nipate hitaji, majibu ya hitaji. Acha bia 5 jours wewe leta kwa Yesu. Na umwambie Baba, huyu mtu anaamini leo kupitia mie. Mimi ndio nalimuleta. Mimi ndio nalimuleta. Unikumbuke na mie. Mungu si mzalimu, ataifanya kwa maisha yako. Na Biblia iko wazi, Papa John tusomea kitabu cha 1 Timotheo sura yake ya 2 mstari 15. Paulo anamwambia wazi Timotheo mtoto wake, anasema kama na mwanamke ataokolewa ni yule aliyezaa. Mwanamke ataokolewa ni yule aliyezaa. Jana hapa mama walianza kujiuliza, maana yake inakuwa tasa siwezi kuokolewa. Ndio, ukikuwa tasa hautaokolewa. Tasa wote tena kumoto ya jehanamu. Kusudi uokolewe inaomba ukuwe unazaa watoto. Pasipo kuzaa watoto jehanamu ni yako wewe. Tukaongea tasa ni nani na ule mwanamke banaongea ni nani? Haiko mwanamke wa maziba mbili wanaongea hapa. Paulo alipokuwa anaongea na mtoto wake Timotheo ya kama mwanamke atakayeokolewa ni mwanamke mwenye kuzaa, ni picha ya kanisa bibi harusi wa Yesu. Kanisa linaloongezeka, kanisa linalotekeleza mission yake kudunia ni ile kanisa ambayo iko na kibali mbele ya Mungu. Na siku za mwisho hii kanisa itaingia mbinguni kwa sababu iliongeza watu kwa Yesu, iliongeza watu kwa Yesu. Mpendwa katika Bwana, inakuja asubuhi mpaka magharibi, unafanyaka nini? Kuko mtu mwingine toute la journée anashinda kuongea na mtu habari ya Yesu. Shuwige hata batémoin de Jehova habachokake. Oro bale banakatala nguvu ya Roho Mtakatifu. Mesibe tuko na nguvu ya Roho, tuko na Roho Mtakatifu kwa maisha yetu, tunadharau hiyo nguvu. Kuna siku atatudai. Kuna siku atatudai. Fasi mtumishi wa Mungu anatusomea. Anasema ya kwamba kuna baba moja, bose moja alikuwa na mali zake. Alipokuwa na mali huyu bose akaita wafanyakazi wake walikuwa watatu. Akaita mmoja akamwambia nakupatia talanta 5. Akamwachia talanta 5. Akaita wa pili akampatia talanta 2. Na akaita watatu akampatia talanta 1. Na yeye akasafiri nchi ya mbali. Aliposafiri, hao watu waliobakia na talanta, wa kwanza akatumika akapata talanta ingine 5 ya faida. Alipata 5 na anaongeza ingine 5 na kuwa 10. Wa pili alitumika akapata ingine 2 ya faida na kuwa 4. Lakini yule aliyepewa moja akakamata ile moja akaenda kuizika, akachimba shimo akasema siku atakuyaka tamrudishia talanta yake moja. Sema amen. Wakati ule boss, ule bwana alipokuja akaanza kufanya inventaire na watu wake. Akamwambia mnipatie sasa ripoti ya kazi naliyoachia. Biblia yangu nasema ya kama wa kwanza akasema ulinipatia talanta 5 nalitumika na nikapata talanta zingine 5 za faida. Ule bosi akasema ya kama wewe ni mtumwa mzuri, ingia mara moja katika ufalme wangu. Kadiri uko mwaminifu kwa madogo, nitakufanya kuwa mwaminifu kwa makubwa. Wa pili akajipresente akasema nilipa 2 na alitumika ikatokea ingine 2 ya faida inakuwa 4. Akasema ingia katika ufalme wangu na nitakufanya kuwa mwaminifu. Kadiri uko mwaminifu kwa madogo, takufanya kuwa mwaminifu kwa makubwa. Ule watatu akamwambia Bwana, mie najua ya kama uona kwako unavuna nafasi yenyewe kupanda. Uko nasikia majibu? Unavunaka nafasi yenyewe kupanda. Unakuwaka na kusanyisha nafasi yenyewe kusambaza. Njoo mimi naliona boka juu ya byako. Sasa ulinipatia tu, nikaenda kuichimbia shimo. Nikaificha talanta zako Na nikaiweka pale nikasubiri siku utakuya nikurudishie talanta yako. Ule bosi akaregrete sana. Akasema kama unajua mimi na kuwaka navuna fasi nisiyopanda, na kuwaka na kusanya fasi nisiyosambaza, si mara 10 ungenipatia talanta zangu, ningijua kupatia hata wale wa échangere, ningipata faida kuliko weye na kuachia talanta unashinda kuzitumikisha. Mwisho ikamuhuzikisha, akasema mukamate mumutie kule katika ziwa. Wakamutia katika ziwa. Kenye wanamutia katika ziwa ni juu ya nini? Juu alibakia na talanta lakini hakujua kutumikisha talanta. Wakamutia katika moto, wakamutia katika shida, ni juu hakujua kutumikisha talanta. Akasema mkamate zile talanta mupatie yeye aliye na talanta 10 ili aendeleshe kazi. Wakaongezea yule mwingine. Kwa mwisho akasema yeye aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiyekuwa na kitu ataongezewa, atanyang'anyiwa hata kile alicho nacho. Ule asiyekuwa na kitu atanyang'anyiwa hata kile asichokuwa nacho. Inamaanisha iko na kitu meajua kutumikisha, na Roho anasema ya kama atanyang'anyiwa hata kile asichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka kuongea juu vitu vitatu. Kuko kitu ya kwanza banaita ministere ama huduma. Sema na mimi huduma. Huduma. Kitu ya pili wanaita zawadi. Sema na mimi zawadi. Kitu ya tatu banaita talanta. Sema na mimi talanta. Kwa Français banaita huduma banaita ministère. Ya pili banaita talanta, banaita talent. Na ya tatu banaita zawadi, banaita don kwa Kifaransa. So hivi vitu vitatu ni vitu Mungu anavipandaka kwenye kanisa: huduma, zawadi na talanta. Huduma, anayepanda huduma haikuwake mwanadamu. Mwenye anapatiaka mtu huduma ni Roho Mtakatifu. Sema amen kanisa. Anayeleta huduma kwa mwanadamu ni Roho Mtakatifu. Na katika hii huduma kuna hali tano ya huduma. Ndio maandiko nasema wamoja aliwafanya kuwa wainjilisti, wengine akawafanya kuwa wachungaji, wengine akawafanya kuwa waalimu, wengine akawafanya kuwa mitume. Haleluya. Hii huduma au ministere haiko mwanadamu anapatiaka mwanadamu, lakini ni Roho anapatiaka watu huduma. Kwa nini Roho apatie mtu huduma? Ni kusudi huduma, mtu anapoitumikisha hii huduma ikuwe imrudishie Mungu utukufu, na ya pili huduma ikuwe baraka kwa yeye aliyepewa huduma. Niko nasikiliza kanisa? Mungu kama alitia huduma ndani yako, ni kusema kupitia ile huduma anajua kama atapata watu. Kupitia ile huduma itarudisha utukufu yake. Na ya pili anajua kama kupitia ile huduma njoo utabarikiwa. Angalia, kama Mungu akatia huduma ndani yako, baraka yako haiko nje ya huduma yako. Sema amen. Baraka yako haiko andeo ya huduma yako. Problemu yako wewe, tumikisha tu huduma. Ule aliyetia huduma ndani yako atakubariki kwa njia zake. Sema amen. Nakumbuka siku moja niko natumika fasi moja hivi. Natumika première semaine. Neema ilikuwa kabisa katika mkutano. Watu wakabarikiwa. Mchungaji akasema no, inaomba leo anamaliza tumbariki. Wakasanise kasema hapana, tumpatie deuxième semaine. Tumpatie deuxième semaine. Deuxième semaine, baba tumpatie deuxième semaine. Mimi ina shida. Na hii deuxième semaine tutambariki. Sawa sawa. Natumika deuxième semaine. Dimanche sa leo ndio batanibariki. Donc du lundi au vendredi, samedi kulikuwa pause. Samedi tunafanya pause, dimanche kanisa inaanza na 8h30 inaisha na 12h. Mvula ikaanza à partir ya 5h. Mvula ikapika depuis 5h ti mpaka 15h. Nani atakiwa kanisa tena 15h? Nikaanza kusikia uchungu mbili.
Uchungu ya ibada na uchungu ya baraka ambako naliandaliwa. Haleluya. Haleluya kanisa. Niambia Mungu. Wepe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio uliniita kwa hii kazi. Na ulisema baraka yangu iko ndani ya kazi yangu. Mbona mimi natumika na siku nataka kubarikiwa, unanyeshesha mvula? Shungingo mvula inyesha hata pre ibada. Naanza kukasirikia Mungu. Haleluya. Angalia, we tumika tu kazi ya Mungu. Mungu iko na manjia za kukubariki. Iko na manjia zake za kukubariki. Narudia tena nakwambia, we fanya kazi ya Mungu. Mungu iko na manjia au-delà ya entendement yako. Iko na manjia mingi ya kukubariki. Unaweza kumtumikia hapa kwa madhabahu. Unafikiri ni hapa utabarikiwa, kumbe baraka yako iko ailleurs. We fanya tu kazi. Tuko na mtu mzuri ambaye anajua kulipa. C'est lui le vrai rémunérateur. Anajuaka kulipa. We fanya tu kazi ya Mungu, anajuaka kulipa kwa njia zake, kwa wakati wake, kwa muda wake. Na niko hapa aseme amena. Mvua inanyesha. Tena nisha promete bibi Goma, naambia sasa no, kesho après ma 15 heures takufanyia ka transfert. Tafaka transfert pa kale Airtel Money. Natakuzia kesho kuku, utakula kuku. Bibi naye na furaha atakula kuku. Mvua napiga. Sasa muone sasa tunaona mtapata kuku itatokea wapi? Nikajana kasirani. Mungu, juu ya nini Baba? Ulisema ndani ya kazi ndio utanibariki. Mais pourquoi mimi natumika? Mimi nakosa kuipata. Ilibidi ile siku ndio seminari yangu inamalizika. Hauna convention na Bakristo sasa no ndio bapitie kwa manyumba no. Kwanza ubajue. Shiko sasa hivi niko mgeni hapa. Tunakutana ndio kwa madhabahu. Sijue kwako ujue kwangu. Sema amen. Nikusani kwa madhabahu ndio bapesha kunibariki. Sasa hapa kukuya utabadai wapi? Haleluya. Nikibakia mwenye kufadhaika. Nalipobakia mwenye kufadhaika, Mungu wa mbinguni, kisha siku ya kwanza ilikuwa dimanche, lundi, mardi, mercredi, kukakuya dragueur moya. Una dragueur? Baba achimbaka oro ya mai. Ah. Bachimbaka oro ya mai bale. Banazamaka kumai kuchimba oro. Dragueur mwana kuya. Kufika na kuta pale. Ah. Akaanza kuniambia kwa mtumishi wa Mungu msa ndio. Mimi najisikia nikubariki. Uniombee Mungu kesho takubariki. Mimi kasema tena kwa niambie kumlevi. Sababu levi tu mtu mwambie hivi. Bon vile shafika pembeni yangu, j'étais obligé kumwombea, nikamwombea. Kesho yake après kumwombea, kesho yake wakati wa magharibi niona anakuya kugonga, nalikuwa ndani, niko lala kukitanda pale, niko angalia telefone na manunguniko tu. Ini déstressé. Hein? Niona akiogonga. Mimi nasema nani? Asema no, ba pasteur ni mie. Sema nafungula mlango na ndugu karibu. Sema no, tunaweza kufanya kope hapa nje au ndani. Tena ishakuwa mlevi. Ikope tunaweza kufanya nje au ndani. Mimi nasema no, tuingie tu ndani. Tunaingia ndani. Sasa tunaingia ndani. Anatosha envelope. Yeye peke anafungula envelope yake, akaanza kunisabilia. Mabillets ya sansa 10 billets. Pam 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 10 billets. Sasa donc sijui kama ni furahi kama nilie, donc binanipitilia. Haleluya. 10 billets. Oro hata kule kanisa abangi nipatia kama dolari. Haleluya. 10 billets. Nikekala pale na muombea. Maana kile muombea kwa sababu nataka kumkumbatia. Maana yake namaliza maombi yote kuyeye. Unaona hiyo? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Namuombea, namuombea, namkiria baraka, namkiria baraka. Na bulevi yake, mesa hata iko mlevi, mepesa iko bulevi, pesa inaokoka, ni yeye iko mlevi, mepesa inaokoka. Akaisha pale akaambia, bo, baba sere, mi kesho mimi narudia. Labda atasita kukuta tena, lakini Mungu atusaidie tutaonana tu.
Nikaelewa kumbi kazi ya Mungu wewe utumike tu. Mungu iko na njia ya kukubariki tofauti na gisi uko nafikiria. Wewe fanya tu kazi. Oh, sitaomba tena. Depuis tuko naomba batupatie. Uko naombea nani? Ni kazi ya Mungu, haiko yako. Haiko ya pa musafiri, haiko ya atakulipa. Mwatakulipa njo Mungu. Mwatakulipa njo Mungu. Watu wanazembea katika kazi ya Mungu wakifikiria kama ni watu wenzao wataweza kuwalipa. Mwenye analipaka kwa kazi ya Mungu ni Mungu yeye pekee. Kweli anaweza kugusa mtu wa madhabahu akulipe, anaweza kugusa mtu akusaidie, lakini principe ya Mungu yeye pekee ndio analipaka. Sema amen. Kama alitia huduma ndani yako wewe, inamaanisha ile huduma ni juu imrudishie Mungu utukufu. Ifanye kazi kwa utukufu yake. Na katika kazi ya huduma ni kumkusanyia manafsi. Kumkusanyia manafsi juu utukufu wake upate kuonekana. Ya pili, baada ya kumkusanyia kwako wewe, anafungua mlango ya baraka. Sema amen. Wetumika tu. Ya pili nakuta talanta. Talanta, hii talanta inakujaka iko ine. Ni kitu kinatokeaka na mtu depuis naissance yake. Sema amen. Unaona vile ufrere yuko wapi? Mwimbaji wetu haiko hapa tena. Aliimba hapa au bote vile biko naimba. Ile ni talent yapo. Sema amen. Ile ni talent yapo. Mimi nalingia kukwaya bakanifukuzaka. Sauti ilikuwa mbaya. Muko na ngoya kama shiwe gamiste, mimi nishaanza kuimba. Bakasema hapana, wewe hauna hii kazi. Sema amen. Na sasa hapa mko naonaka kama tunapenda kuimba na muitaka njoo ya imbishi. Sana imbisha ndio tunapata nafasi ya kuomba. Juu sina ile talent. Donc talent ni bitu bina accompagner ka mtu depuis naissance yake. Bingine Mungu anasaidia kama mtu unaweza kuona kwamba amfundisha na yeye anakuwa anajua kuimba, lakini kiukweli au kiasilia talent inakuwaka inné. Ce qui est inné, c'est-à-dire inakuwaka na accompagner mtu depuis naissance yake. Na ingine inakuwaka familiale. Utaenda kuona ile familia banaimbaka sana. Ile familia banachezaka muziki sana. Ile familia banakuwaka na kitu fulani, iko sawa vile ma elimu kwa masomo. Utaenda kuona ile jamaa banakuwaka na ba intellectuels, banakuwa ba intelligent sana. Donc c'est quelque chose qui est inné. Sema amen. So kama Mungu anatia talent mweye, ile talent ni kusudi ufanye kazi imrudishie Mungu utukufu, na ya pili ile talent ikubariki weye. Tuko nasikiana? Ikubariki weye. Labda huku kwetu ndio tunaweza kudharau uimbaji. Mais ukiangalia waimbaji wetu kule kukapitale yetu, hata hapa kumuji, bengine banavuma juu ya kazi ya kuimbia tu Mungu. Banajulikana leo juu ya uimbaji tu. Habana maisha ingine isipokuwa kumwimbia tu Mungu, na Mungu anawabariki kupitia kazi yenyewe. Na malizia ya tatu inaitwa don. Zawadi. Zawadi inaletwa na Mungu, na zawadi inakuwaka napatiwa mtu kupitia imposition de main. Banaweza kukuimpose mikono na wanakiri neno kwa ajili yako. Kile kenye kilikuwa muuyu kinashuka kuweye. Sema amen. Kinashuka kuweye. Ndio maana hata Paulo alikuwa anamwambia mtoto wake Timotheo. Alikuwa anamwambia Timotheo kama atumikishe karama aliyepewa na nani? Okay. Sema amen. Ni kusema wakaimpose mkono wake juu yako, kenye kiko muyeye kinaweza kushuka kuweye. Na ndio maana Mkristo wa bya kweli haupelekake kichwa yako kwa mtu ni mtu. Sasa kama ule mtu iko magicien, anakutransfere magie yake bila wewe kujua. Juu kenye mtu iko nacho ndio anapatia kama mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa zawadi nayo Kuna zawadi Mungu analeta na kuna zawadi yenyewe anakuimpose mikono inashuka juu yako. Hii yote ukitumika inamrudishia Mungu utukufu, na ya pili inakuwa baraka ya maisha yako. Wakati gani mtu anatumikia Mungu na Mungu anakosa kumlipa? Namalizia pale. Mtu anaweza kutumikia Mungu na Mungu anashinda kumlipa ni wakati unaitumika na uzembe. Unatumika kazi ya Mungu na uregevu. Na anasema kama alaaniwe anayefanya kazi ya Mungu kwa nini? Unasikia? Kuna nafasi naisoma Biblia inasema hivi, anayetumika kazi ya Mungu kwa hali ya kuharibu, kwa hali isiyofaa, yeye ni kama vile mtu anayeharibisha kazi. Sikia, anayetumika kwa hali isiyofaa, yeye ni kama vile mtu anayeharibu kazi. Tuambiane vya kweli. Mtu ukimpatia kazi yako akikuharibishia kazi, utamfurahia? Utamfukuza na utamsemea hata vibaya. Ndio vile pia kwa Mungu, wengine wanatumikia Mungu hawabarikiwe kwa kazi ya Mungu. Rezo ya kwanza ni kwa sababu wanatumika katika uzembe. Kuyapiga kidari, huyo pige synthesizer, inaomba kukunegosie. Si hakula. Sitafanya paka munilipe. Ukipenda malipo ya watu hautapataka malipo ya Mungu. Ukitafuta malipo ya watu hautapataka malipo ya Mungu. Piga drum wa saa sita, piga paka banilipe. Piga sente sita, piga paka banilipe. Piga sijue kitu gani, tengeneza nsima, sitaifanya. Ukitaka malipo ya watu hautapataka malipo ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Kuko fasi mimi naenda kutumika banita Kamituga. Ngambo ya nani ya Bukavu. Niko natumika kule. Natumika sana, tumika. Mchungaji ananiambia tuko na besoin kama sijui ilikuwa ya kitu gani. Tunatumika. Sasa tunatumika, Mungu akasaidia kile kitu anapatikana. Akanipatia semene nyingine natumika, Mungu anasaidia baraka zinaingia. Siku ya kwenda nipatia $20. Anambia kijana, unaona makanisa sepaki baba bazee ya makomunote. Biko na kuencourager. Wewe utendaka mbali na Mungu wewe. Mungu tendaka mbali na Mungu, nipe pesa hii. Utendaka mbali na Mungu wewe. Kamata hii dolari 20 itakusaidia kunjia. Oru kutoka Kamituga ufike Goma. De Kamituga plus de $2500 inaingia kanisa. Mimi nanipa $20. Haleluya. Haleluya kanisa. Ananitapa. Ananitapa. Nikala unaona bala bazee ya makominote, aisha bala lineti kwa naangalia kwa lineti hivi. Wewe utaenda mbali na Mungu. Wazee mumzunguke, mumuombee Mungu. Mungu abariki ukijana. Mungu atamuinua sana. Na mimi nashuka kwa makuti. Sasa biko naniombea, shi makuta imunipe. Biko naniombea baraka wakati baraka yenyewe iko pale present. Tukamaliza maombi. Nikatoka yangu naenda. Tukasalimiana mzuri pale sana, nashukuru papa. Turu ingine wakati oh papa, wakati tutakuwa na hitaji, tutakuita utakuya. Tutakuita utakuja. Tulipokea vijana wamoja hapa wakafanya bifanya fanya, alors wewe utakuja. Nikatoka naenda. Vile nilikuwa ishafundishwa jua kama Mungu ndio analipaka mtu kukazi, sikufadhaika. Mungu ananifungulia mlango mwingine fasi mwa hivi natumika. Sana natumika hivi nisikie mchungaji anasema kama napenda tubariki undugu. Mimi nasema hapa ni Mungu anataka kunilipa sasa. Haleluya. Ni Mungu anataka kunipa. Kuilele mugini ya Kamituga. Natumika namaliza kutumika na dimanche sasa tubariki umutu. Napenda batu 15. Parce que Kamituga ni carré minier. Ma minerai ndio banakuwa kule. Napenda 15 personnes. Bakubariki ukijana wampatie $50, $50, $50. Bakapita watu 20. Tena biko nakimbilia 20 personnes. Niko tu kimya na hesabia 20. 50 50 na kuya ngapi? 1000. Okay. Sawa.
Sasa mazele napenda kuita 10 personnes. Beba tambariki na $25, $25, $25. 10 personnes bakapita 15. Bakapita 15. Wapi kuna jua kalikile ilikuwa ngapi? Akasema no, mweke kitunga hapa. Napenda kila mtu afaidie baraka ya kijana. Ukimunywisha nabii maji, unapokea zawadi ya unabii. Ukimunywisha nabii, ukimpatia chakula, karama iliyo ndani yake inashuka kuwe. Kule banafunzwa, akaweka ile kitunga pale. Kila mtu akakuweka. Nikahesabia ile magharibi sasa nipatia envelope hivi kwenda kuhesabia kunyumba 1800. Ninasema oh, Yesu ananilipa. Sema amen. Pourquoi niko nakupatia matemoignage zangu? Ni juu utoshe macho kubatu. Utie macho kwa Mungu aliyekuita. Utie macho kwa Mungu aliyekuchagua. Sijua uko na talent. Sijua uko na don. Sijua uko na ministère. Tumikisha hayo. Ukiitumikisha kwa faida ya Mungu, Mungu pia ataleta faida yako na wewe. Uko evangeliste, sijua uko na ministère évangélique. Evangeliste ndio banayazaka kanisa. Usingoe paka bakupange hapa kumasaba, kwenda kubarabara kule. Ongea na batu kwa niaba ya Kristo, uwalete. Bakikuja kanisani, bakikubali Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yao, Yesu atakuwa anakubariki na atakuwa anakutendea. Hii semaine mu Mervene tuko ni semaine ya moisson. Ni juma ya mavuno. Ni juma ya mavuno. Tumletee Yesu watu. Biblia inasema kama watasikiaje? Watasikia je kama wakupelekewa neno? Na neno itawafikia je kama hakuna mtu wa kuwapelekea? Mtu ni nani? Njoo wewe, njoo mie. Peleka neno kupitia ile utawapelekea, watakuja. Hana transport, umupatie pesa, umlipie transport akiwa kukanisa. Oh, niko kwa na njala yangu, anambia twende mitauza ta restaurant. Angalia yote unafanya kwa ajili ya Yesu haipote yake. Kubele famille bakape ukabapatia, sikukataza wapatie, me bakapenda kutosha mtoto wabo, batakutosha naye. Ukipeleka mali yako kwa asili yenu ya asili ya jamaa. Oh, nataka kuinvesti kwa asili yetu, niwapatie mamwami na kaza. Bakapenda kukua, batakuwa. Me ukitia kwa Mungu haipote yake. Ukikuja na mtu alikosa chakula, anasema sitaenda juu sina chakula. Wewe unamleta ku restaurant unamuzia chakula kusudi umlete kwa Yesu. Yesu anabakia na deni yako. Anabakia na deni yako. Oro habaki yake na deni ya mwanadamu. Sema amen. Haleluya. Tulitia examen hapa jana, mais leo angalia résultat. Deux personnes seulement ndio baleta batu. Or tout le monde était convaincu jana. Kadiri Roho alikuwa anatuzungumzia, tukasema kama tutahakikisha kila mtu kuja na mtu mmoja au mbili kwa ajili ya kusikia neno. Biblia inasema ya kama siku zile atauliza juu ya talanta. Atauliza sana kukuta kama talanta yako kutumikisha, nakwambia kama kwenda katika ziwa la moto ya milele. Katika ziwa. Na nilikwambia kama usisemeka pa mwenyewe anapesha kuyaze Mervene ni papa musafiri. Hapana, papa ni mchungaji. Mimi na wewe ndio kondoo. Mchungaji azalake kondoo, kondoo ndio inazalanaka yenyewe. Kondolo ndio inazalanaka kondolo ingine. Nilipare utasikia mchungaji wa kondoo au mchunga ng'ombe anazala ng'ombe. Meni ng'ombe ayo peke ndio anazalaka ng'ombe ingine. Kusudi kanisa ijae haiko jukumu ya mchungaji. Kusudi kanisa ijae ni jukumu yako na jukumu yangu. Tukijia kitu katika kitendo, kanisa litaongezeka na Mungu atakuwa anatubariki. Kanisa litaongezeka na utukufu utamrudia Mungu. Kanisa litaongezeka na miujiza itafanyika usiku na mchana. Kanisa litaongezeka na Mungu atakuwa anakulipa. Sema amen kanisa. Ni ile tu. Tunataka kuomba hapa magharibi. Hatakuwa na maombi marefu kabisa. Leo ni siku ya dimanche, kwanza ile tunatoka kisha pita juu. Waimbaji walikuwa wengi na muda wetu kaenda kabisa. Lakini tunataka kuomba Mungu akusaidie kuwezeshe. Mungu akusaidie kuwezeshe. Paulo anasema kuwa Filipi sura yake ya 3 Sura yake ya 4 tafadhali. Mistari yake midogo ya 13 anasema naliyaweza yote katika Kristo aliyenitia nguvu. Paulo alipata hii huduma tuko naongea mimi na wewe magharibi ya leo, mekusudi apate kuitekeleza ni Yesu alimutia nguvu ili aweze kuyafanya. Na wewe mahali ambako ulipo takusi, simama kwa miguu yako tupate kuomba Mungu. Simama mahali ambako ulipo ili tuweze kuomba Mungu. Naamini baada ya kusikia hii neno, kila ule atakudrage tutamuona hapa mapambazuko. Akikupenda tunamwambia twende kwa kanisa. Mimi sikukatale, twende kwa kanisa. Sema amen. Sema amen. Kila ule atabakuwa tatu iya veni bakupenda riki shasa kupenda riki kama de jolie kule banasema anakupenda, umwambie tu bote haina shida na wapenda mkuye kwa kanisa. Mkuye kwa kanisa. Yesu akabaganye. Sasa Yesu anabaganye, atasimamisha umoyo wa kukuoa. Atashutisha umoyo akuoe. Hata alikuwa anakupenda juu afe na wewe vantire. Me sasa Yesu anamganye, atashurutisha wa kukuoa. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asanti kwa neno lako. Magharibi ya leo nimesikia neno. Unatuambia tuvune, tuvune ili tuongezeke. Mwanamke ataokolewa ni yule aliyezaa. Mwanamke ni mie kanisa, bibi harusi yako. Magharibi ya leo Bwana Yesu, nakusihi unisaidie, nakusihi uniwezeshe, nakusihi uniwezeshe. Patia maneno ya kinywa yangu kibali. Naomba kibali, yote taongea kwa niaba yako nikubaliwe, yote tasema kwa niaba yako nikubaliwe. Yesu, unisaidie Bwana, unipatie kibali, uniondolee haya, uniondolee haya, unishike mkono. Roho wako Mtakatifu anijae, anitawale, anijae, animiliki, anijae, aniongoze, anijae, atembee pamoja nami. Yesu niwezeshe, Yesu nisaidie, Yesu niwezeshe. Katika jina la Yesu, anza kuomba Mungu ili Mungu akusaidie. Anza kuomba Mungu ili Mungu akusaidie tena. Anza kuomba Mungu ili Bwana atende kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Yesu akusaidie.